Mwanazulia jekundu au red carpet, Februari na kupelekaje? Hapa Marekani ni mwezi wa historia ya watu weusi. Basi karibu tena kwenye stori za kuaminika, ziwe ni za filamu, spoti, mziki na mengine mengi ya burudani kutoka kote ulimwenguni. Kama kawaida, jina langu Harrison Kamau. Kabla ya kujitosa kwenye uhondo wenyewe, basi kwanza kabisa tupate habari za burudani zilizotamba sana wiki hii. Mcheza filamu mashuhuri hapa Marekani Angelina Jolie alidondokwa na machozi wakati akiwasihi wabunge kupitisha mswada wa kuzuia manyanyaso dhidi ya wanawake maarufu Violence Against Women Act au VAWA, akisema ni moja ya kura muhimu sana kwa baraza la Senate kupiga mwaka huu. Nyota huyu wa movie ya Eternals ameyasema hayo Jumatano mbele ya wanahabari kwenye majengo ya bunge la Marekani akiwa sambamba na maseneta wasioegemea upande wowote, huku akitangaza kwamba makubaliano ya kufufua sheria hiyo yalikuwa tayari yamefikiwa. Jolie alisema kwamba wakati nikiwa hapa kwenye kitovu cha mamlaka ya taifa letu, ninachoweza kufikiria ni kuhusu kila mtu ambaye amekuwa akijihisi hana nguvu kutokana na wanyanyasaji wao na vilevile kutokana na mfumo ulioshindwa kuwalinda.
The reason that many people struggle to leave abusive situations is
Sababu kubwa inayowafanya watu kushindwa kuondoka kwenye mahusiano yenye manyanyaso ni kujihisi kama wasio na thamani. Wakati kuna kimya kingi kutoka bungeni kwa muongo mzima kupitisha mswada wa kuwalinda wanawake, hali hiyo imeongeza hisia ya kujihisi vibaya.
Wafanyakazi waliovaa barakoa katika siku chache zilizopita wamekuwa wakifanya maandalizi ya maonyesho ya wiki ya fasheni ya New York kwenye eneo la Tribeca. Makamu rais mwandamizi wa maonyesho hayo kutoka kampuni ya IMG Dominic Kafka amesema kwamba nyakati zilizopita zimewafundisha kujitayarisha ili kuwaweka wale wanaohudhuria katika usalama. Baadhi ya show zinasemekana kufanyika kwa njia ya mtandao huku nyingine zikifanyika moja kwa moja kwenye studio ya Spring iliyoko Tribeca, kwenye majengo na ofisi pamoja na kumbi ambapo ni watu wachache tu wanaoruhusiwa kuhudhuria kwa wakati mmoja. Maonyesho hayo ni kuanzia Februari 11, Kafka akiongeza kwamba mtandao rasmi wa maonyesho hayo utakuwa ukistream video moja kwa moja pamoja na kuonyesha bidhaa kwa wale wanaohitaji. Waandalizi wa fainali za mchezo wa American Football maarufu kama Super Bowl wanasema kwamba huenda ikawagharimu watangazaji wa bidhaa hadi dola milioni 7 za Kimarekani kwa sekunde 30 wakati wa mechi hiyo kwenye televisheni. Kwa kawaida gharama yake inakuwa nusu milioni hadi milioni 6.8. Lakini shirika la habari la NBC litakalorusha fainali hiyo linasema kwamba tayari baadhi ya makampuni yameshalipa kiasi cha dola milioni 7 kwa sekunde 30. Mchezo wa Super Bowl kwa kawaida hutazamwa zaidi kila mwaka hapa Marekani, na hivyo chombo cha habari kinachorusha fainali hizo hupata fursa ya kujipatia faida kubwa kutokana na matangazo ya kibiashara. Kama mwenyeji wa kutangaza mashindano hayo, alikuwa na wasiwasi kwamba biashara zitafungwa kutokana na athari za janga la corona na pia kusinyaa kwa uchumi. Wasiwasi huo umepotea hivi sasa. NBC imesema kwamba tayari imeuza tiketi zote katika mitandao yote: NBC, Telemundo na mitandao ya kidijitali pamoja na Peacock. Ni nafasi chache tu zimebaki wazi, kampuni hiyo imetangaza wiki hii. Na sasa ni dhahiri tuzo za Oscar za mwaka huu zikiwa za 94 zitafanyika kutokana na njia isiyo ya kawaida kutokana na janga la corona. Kufungwa kwa baadhi ya shughuli za kawaida, kuvaa barakoa pamoja na kuweka umbali unaohitajika ili kujiepusha na maambukizi ni baadhi ya sababu za kutokuwa na sherehe hizo kama zilivyozoeleka. Tuzo za mwaka jana zilitolewa mwezi Aprili, wakati za mwaka huu zikipangwa kutolewa mwishoni mwa Machi. Filamu ya Netflix ya The Power of the Dog inaongoza kwenye uteuzi mara 12. Denzel Washington naye mcheza filamu mweusi aliyeteuliwa mara nyingi zaidi katika historia amejikuta kwenye kitengo cha mcheza filamu bora zaidi kutokana na filamu ya The Tragedy of Macbeth. Sherehe za mwaka huu zitafanyika Machi 27 wakati zikirushwa moja kwa moja na televisheni ya ABC kutoka ukumbi wa Dolby mjini Los Angeles, California. Msanii wa urembo yani makeup kutoka Nigeria Oni Mary, ambaye katika siku za karibuni amepata umaarufu mkubwa kwenye TikTok kwa kuchora nyuso za watu mashuhuri kwa kutumia makeup, ametanda kweli kweli. Uwezo wake wa kuchora picha kwenye kifua chake wakati akiwa mbele ya kioo kumemletea maelfu ya wafuasi. Basi hebu tujifahamishe zaidi kuhusu msanii huyu.
My name is Onimiri Ayomide, known as Anipela. I'm a professional makeup artist and I draw portraits on my chest.
Kwa kutumia foundation na eyeliner, Mary Oni huchora picha za watu mashuhuri pamoja na macelebrity kwenye mwili wake. Oni mwenye umri wa miaka 23 alianza kujifunza kuwa msanii wa makeup miaka miwili iliyopita, lakini baadaye akagundua kwamba haikuwa shauku. Katika juhudi ya kuwa tofauti kwa kubuni mbinu mpya, alianza kujifundisha kuchora kwa kutumia vifaa vya makeup.
That fateful day, I was watching DSTV, I saw a particular man.
Siku moja nilipokuwa nikitazama DSTV nikasema hebu nijaribu kufanya kitu na huyu mwanamume.
And I just said, let me just try this man. Let me paint this man on my chest and see if I can really, really do this, because I love it and I have passion for it.
Nilisema nijaribu kuchora picha yake kwenye kifua changu, kwa kuwa nahisi kwamba napenda kufanya hivyo. Hapo ndipo nilichukua wanja wa kalamu na brush ya foundation nikaanza kuchora sura mwanamume huyo ambayo mwishowe ilitokea vizuri.
So I took my blue pencil, my foundation, and my brush, and I started painting the man. It came out nice.
Picha ya kwanza aliyochora Oni ni ile ya rapa wa Marekani marehemu Tupac, ambayo ilimletea umaarufu mkubwa sana kwenye majukwaa ya kijamii kama vile Instagram na Facebook. Sasa hivi yupo kwenye TikTok, anatumia jina Anpela. Msanii huyo chipukizi amewaahidi wafuasi wake zaidi ya 7,000 kupitia kuchora picha za watu zikiandamana na muziki. Oni anasema kwamba picha zake huchukua zaidi ya saa 7 hadi 8 kumaliza, akisema kwamba ni jambo ambalo huuchosha mwili wake sana.
One of the challenges I face whenever I'm doing this painting is my
Moja ya changamoto ninayokumbana nayo wakati nikichora picha zangu ni kuumwa na mwili.
start to I'll feel pain all over my body, my shoulder, my waist, my neck.
Mwili mzima unaniuma kuanzia kwenye mabega, kiuno pamoja na shingo.
Kufikia sasa Oni tayari amechora picha zaidi ya watu 23.
I don't get all my paintings at once, because sometimes whenever I start to paint and I get to the nose or the eyes and I'll feel like this person doesn't look like what I'm about to paint.
Mara nyingi picha zangu hazitokei kama ninavyotaka. Wakati mwingine naona pua au macho hayatokei vizuri na haraka sana ninazifuta na kuanza tena.
So I'll clean it and start all over again. And most times I don't get to start all over again because of my energy.
Wakati mwingine naahirisha kutokana na uchovu.
It depends on how full my energy is.
Inategemea mwili wangu unajihisi vipi katika nyakati tofauti.
And sometimes I'm lucky, sometimes I'm not lucky, which means sometimes whenever I start to paint, I'm lucky to get the paintings at once.
Wakati mwingine mimi hujaribu mara mbili au tatu kabla ya kupata ninachokusudia.
Sometimes I can try 2 to 3 times before I can get the particular painting I want to.
Wakati Oni akiendelea kutafuta mambo mapya ya kuangazia, baadhi ya mashabiki wake wanaamini kwamba anaweza kufanya vyema zaidi. Kwa sasa lengo kubwa ni kuimarisha jina lake kwa kuweka vitu vya kuvutia kwenye mitandao, huku akitumai kwamba ataweza kujipatia riziki kutokana na kipaji chake.
Fela Anikulapo Kuti, Change Week, Change Risk. Thank you for joining me. I'm sorry I can't really pronounce your name, but thank you for joining.
Kutoka kwenye maswala ya fasheni basi tuingie kwenye maswala ya michezo ambapo NBA imesherehekea kufunguliwa kwa ofisi yake mpya mjini Lagos, Nigeria, ikiwa ni ya tatu barani Afrika baada ya ile ya Johannesburg na Dakar. Samuel Okocha alihudhuria hafla hiyo iliyojaa macelebrity wakati akieleza zaidi maana ya hatua hiyo kwenye taifa hilo linaloongoza kwa wingi wa watu barani Afrika. Basi Sunday Shomari anasimulia zaidi.
DJ Controller ni mmoja wa ma-DJ maarufu sana nchini Nigeria, lakini vileo yuko hapa sio kwa sababu ya muziki, bali kuhusu masuala ya basketball.
It's fantastic for the fact that the NBA are coming here to Nigeria.
Inafurahisha sana kuona NBA ikiingia hapa Nigeria wakati pia mziki wa Kiafrika ukitanda kote ulimwenguni.
Afrobeats is going crazy around the world. I'm really, really excited. I think this is the only time we can do this. And Hennessy is such a big brand that always supports the artists.
Nafikiri huu ndio wakati wetu wa kufanya mambo.
And NBA too always supports the culture.
Ni vizuri sana kwamba yote haya yanafanyika katika mwezi wa historia ya watu weusi.
So it's only right we do this in Black History Month. So it's fantastic.
Kwangu mimi nina furaha nyingi.
DJ Crowd Controller ni miongoni mwa macelebrity wakubwa waliohudhuria mchezo wa basketball, ikiwa ni sehemu ya uzinduzi wa ofisi ya NBA mjini Lagos. Kafi ni miongoni mwa wanamuziki waliohudhuria.
The world is about to embrace us.
Nahisi kwamba ulimwengu unaelekea kukumbatia katika kila nyanja, sio mziki pekee. Afrika imekuwa ikikumbatia spoti kwa muda mrefu. Tumekuwa na wachezaji wetu kwenye NBA, mziki wetu umetamba hadi Marekani na sasa NBA wanashirikiana nasi.
Ambassador, as a dancer, the sky is the beginning.
Siku chache zilizopita NBA Africa na Hennessy walisherehekea ushirikiano wao wakati wakiweka mfano uwanja wa basketball kwenye daraja la Lekki mjini Lagos.
This is going to be the first time you're going to ever see the basketball court, floating basketball court in Africa.
Hii ndio mara ya kwanza utaona uwanja wa basketball ukielea hapa barani Afrika. Ina maana kubwa kwangu kama mchezaji wa NBA na hasa ikizingatiwa kwamba nilikuwa mmoja wa waanzilishi wa mradi huu.
So the great thing for it was just coming here as an NBA player and to see these wonderful things happen right here and to be part of this wonderful first initiative.
Nimefurahi sana kushuhudia hili likifanyika mbele ya macho yangu.
I mean, you can't feel better more than this. I'm excited, I'm happy.
Wageni walioalikwa walikusanyika kupata vinywaji na chakula wakati wa hafla hiyo ya kukaribisha ofisi mpya barani Afrika ya NBA mjini Lagos. Ofisi hiyo itasimamia kuimarishwa kwa basketball, Pamoja na ukuzaji wa vipaji vipya nchini Nigeria. Victor Williams ni rais wa NBA Africa.
The NBA is making an investment in growing the game
NBA inafanya uwekezaji mkubwa kote barani Afrika kwa ujumla. Nigeria ni mojawapo ya mataifa tunayolenga kupitia shughuli zetu kwenye viwango vya mashinani ambako kambi zinashamiri. Tutaendelea kutoa ufadhili wa kutengeneza viwanja pamoja na kufadhili makocha na maafisa wa michezo. Tutaendelea kutumia fedha pia kwa ajili ya mchezo huu. Tunachotazamia ni kuwa na uhusiano wa karibu na mashabiki wa NBA wa Nigeria ambao ni wengi zaidi barani Afrika. Tunatarajia kuona talanta mpya zikichipuka hapa Nigeria.
With the NBA brand from Nigerian fans, which are the largest population on the continent, and we're looking to see even more elite talent come out of Nigeria.
It's a big deal for us. I'm excited for Nigeria.
Ni hatua kubwa kwa Nigeria kwa NBA kuwepo hapa.
The brand being a brand represents for us. If you look at the NBA, majority of the Nigerian players, a lot of them didn't pick up basketball until later in life, and they've been able to excel at the highest level.
Ukitazama kwa kina, wachezaji wengi wa Nigeria walianza kucheza wakiwa na umri wa juu, lakini licha ya hilo wameweza kufanya vizuri.
So, I mean, you can just imagine once we develop a very robust talent pipeline and we develop a basketball ecosystem, you can only imagine the type of talent we'll have coming out of Nigeria.
Hebu fikiria viwango tunavyoweza kufikia wakati tukikuza talanta mpya za basketball hapa Nigeria.
So I'm very excited for us.
Uzuri wa NBA ni kwamba ina uwezo wa kukumbatia utamaduni wa watu na tunatumai hilo litafanyika kati yetu na mashabiki wa Nigeria.
And the great thing about the NBA is it's an amazing platform that if you look at it in the US or in other parts of the world, it has a tendency to infuse the culture of whatever it is into what it does. And for us, I mean, with what we're doing this week with the NBA crossover, it's an NBA experience being brought to basketball fans in Nigeria, but infusing every element of the Nigerian culture into it.
Wakati takriban kila wakazi wawili kati ya watatu nchini Nigeria wakiwa chini ya umri wa miaka 25, NBA inatarajia kupata vipaji na vijana wengi wenye talanta wakati wakishindania nafasi za juu katika siku zijazo. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.
Moja kwa moja kwenye maswala tofauti, ambapo mwanamuziki mwenye vipaji tofauti Christian Scott Atunde Adjuah, kando na kusherehekea ngoma yake mpya, pia anasherehekea kuteuliwa kwenye tuzo za Grammy. Basi tulipata nafasi ya kuzungumza na mwanamuziki huyo ambaye ameteuliwa kwenye Grammy mara 6 kuhusu mradi wake mpya kabisa, na hivi ndivyo alivyotueleza.
Christian Scott Atunde Adjuah, ambaye pia anajulikana kama Chief Adjuah, ni mcheza tarumbeta, mtunzi pamoja na producer kutoka Marekani. Anafanya miziki inayounganisha jazz, miondoko ya Afrika Magharibi, Caribbean na New Orleans. Adjuah alizungumza na Zulia Jekundu kuhusu mradi wake wa karibu uliopewa jina Bark Out Thunder, Roar Out Lightning.
The first series of records that are going to come out are called Bark Out Thunder, Roar Out Lightning.
Series za kwanza kutolewa zinaitwa Bark Out Thunder Roar Out Lightning na zimenipa furaha kubwa sana. Inachanganya mitindo inayoweza kusikia kutoka kwa makabila ya New Orleans pamoja na watu weusi wa Louisiana. Kuna mitindo kama vile Delta Blues na pia Louisiana Blues inaunganishwa na waanzilishi wa muziki. Nimetumia pia mitindo kutoka Afrika Magharibi kama vile Senegal, Gambia na Mali, Togo, Benin na maeneo kama hayo. Mtindo ninaotumia zaidi ni wa Mande kutoka Mali. Huu ni mziki unaochezwa na wawindaji au wapiganaji. Ni kama mziki wa vita.
So I'm taking the song styles and form styles and methodologies.
Chief Adjuah amewahi kuteuliwa kwenye tuzo kadhaa za Grammy, ikiwemo ile kutokana na albamu yake ya Emancipation Procrastination ya 2017. Adjuah, ambaye amepata uteuzi wa sita wa Grammy mwaka huu, anaeleza namna washindi wa Grammy wanavyotafutwa. Miongoni mwa tuzo alizowahi kushinda ni mbili za Edison pamoja na Jazz FM kwa kuwa mbunifu wa mwaka 2016.
Basi mwanazulia jekundu au red carpet, popote ulipo, hapo ndipo tunafika mwisho wa show yetu hivi leo. Jina langu Harrison Kamau, na hadi wiki ijayo basi nakutakia kila laheri popote ulipo. Kwa heri ya kuonana.
Ikiwa na sura mpya kabisa, Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalamu walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.